Jina langu Daniel Kijo, ni mwandishi wa habari wa kimataifa na ni mmoja wa wanakamati wa Fight for Change nikishirikiana na kakaangu Karim na wadau wengine. Na Fight for Change ni harakati za kufanya mechi kadhaa, mtiririko au series ya boxing matches ambazo zinalenga kutafuta na kupata hela kwa ajili ya jamii. Hii mechi yetu ya kwanza itaenda kusaidia watoto 200 wa watoto yatima, lakini pili Soba House ambao tutaisaidia kuwapa matumaini mapya vijana wanaohangaika na madawa ya kulevya. Lakini pili, upande wa pili ni kukuza vipaji vya boxing vingi ambavyo wakati mwingine havipati nafasi ya kupigana, na kuwakutanisha vipaji vya boxing pia na wadhamini wanaojali na kupenda mchezo wa boxing. Kwa hiyo ndio lengo ya Fight for Change. Lakini pili, kutakuwa na uzinduzi wa mchezo wa Power Slap Tanzania, mashindano ya mabao ambao utazinduliwa kwa mara ya kwanza kihistoria hapa Pulse Gym kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunategemea kuona mchezo mzuri, wabongo kuanza kujua mchezo wa Power Slap, na ndio mwanzo wa Fight for Change ambao nia yake ni kurudisha watu, lakini pili kusaidia jamii. To be honest, lengo letu ni kuendelea kwenda mbele, kusapotiwa na mama. Kama ulivyoona mama ameingia sana kwenye boxing, mama anapenda boxing, mama ana support vijana wanaopenda boxing. Unaona knockout ya mama milioni akitolewa na serikali kuinua vijana. Kwa hiyo tunataka kuendelea kuungana na harakati hizi za mama, kuungana na maboksa kubwa kama kina Mwakinyo na watu wengine wadau wa boxing kubwa kama Mafia, wadau wengine wa boxing gym tofauti, na hata baadaye wengine wakirudi kwenye game wadau wakubwa wa boxing kama kina Azam. Sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba kila mtu anayependa boxing anasaidia jamii pia. Yeah, Karim Kuchi atapigana pia na kaka Shabani. Kuna mechi kubwa hapa, kuna El Chapo pia atacheza. Kuna mechi kama nilivyosema za Power Slap na nyinginezo, na vijana wengine hapa ni wako kwenye level ya kati, sio majina makubwa, lakini wanacheza boxing nzuri. Kwa hiyo lengo letu ni kuonyesha vipaji. Itaonekana live channel ya Crown Media kwenye YouTube yao, lakini pia kwenye Azam channel 415. Na nia ni kuwapa Watanzania mchezo mzuri, kuonyesha vitu vipya kama Power Slap, lakini pia kuanzisha kitu ambacho sio tu mchezo bali ni harakati ya kusaidia jamii.
Kwa majina naitwa Japhet Mashauri, ni promoter wa pambano hili la Fight for Change ambalo linategemewa kufanyika hapo kesho tarehe 30 Jumamosi kuanzia saa 1 usiku mpaka hapo baadaye. Kwa ujumla, cha kwanza tunashukuru Mungu, maandalizi mpaka hapo ni mazuri. Tunamshukuru Mungu toka tumeanza na siku ya kwanza na leo hii tumepima uzito, wapiganaji wetu wote wamepima uzito, ikiwemo wale wa boxing, lakini pia na wale wa mabao au tunaita power slap, wa kuchapana makofi. Kwa kweli maandalizi ni mazuri na excitement ya watu ni kubwa sana. Watu wanasubiri kwa hamu, tena wengi wakiwa na hamu kubwa kuona pambano la kuchapana makofi. Imekuwa ni kitu kipya na kwa mara ya kwanza tunaenda kutambulisha hicho kitu kwa hapa Dar es Salaam, na itafanyika hapa hapa Masaki, gym ya Pulse, katikati kabisa ya Masaki. So tunashukuru ushirikiano umekuwa mkubwa, wapiganaji wetu wako poa na wako tayari kabisa kwa pambano, lakini pia watu tayari wanaendelea kuchukua tiketi, wanazidi kuchukua tiketi, na tunahamasisha pia mtu yeyote ambaye ni mpenda ngumi na ambaye anapenda hasa huu mchezo wa kupigana makofi, kwa mara ya kwanza tutakushuhudia hapa. Nenda sehemu za kupata tiketi, tuna sehemu tatu, kuna hapa gym ya Pulse, lakini pia tuna Makuti Bar, lakini pia tuna Masai Watchers Masaki. So tunawakaribisha sana. Pambano la kesho litakuwa ni tamu sana, la kukata na shoka. Lengo kubwa la pambano ilikuwa ni kuwaunganisha wapiganaji wa ngumi na wapenda masumbwi wote kwa ajili ya kubadilisha jamii tunayoishi. Kama tunavyojua kwenye jamii kuna mambo mengi yapo, na swala la ngumi sasa hivi limebadilisha kabisa mtazamo. Mwanzo ilikuwa inaonekana kama mchezo wa wahuni, mchezo wa watu wa mtaani usioeleweka na nini, lakini sasa hivi kupitia sapoti ya Mama Samia ameweza kutambua mchezo kupitia kampeni ya kutoa hela kila pambano linapotokea. Tunashukuru kwa kweli, huu mchezo sasa hivi umebadilisha maisha ya watu. Sasa tunataka kutoka tu kwenye kubadilisha maisha ya wapiganaji, tunataka pia uweze kugusa jamii, na ndio maana tukaja na hili wazo la Fight for Change, kwa maana kwamba kupitia kupambana, kupitia hili pambano, kupitia boxing tuweze kubadilisha maisha ya watu.
Cha mwisho kabisa nipende kuwataarifu tu kwamba hili pambano linafanyika Masaki, na kwa wale ambao hawajui, ni kati kabisa ya Masaki au tuseme karibu na IST ya Masaki, au ukiwa Chore Road, ukiwa kituo cha Bakhresa unakata mkono wako wa kulia, au ukiwa unatumia mitandao yote ya kusafiria, we search tu pale gym ya Pulse itakufikisha hapa. Kwa hiyo karibuni sana, jipatie tiketi yako hii hapa kwa shilingi 50,000 tu, unapata kushuhudia pambano la mara ya kwanza ya Power Slap. Karibu sana na hautajuta kufika kwa kweli hiyo kesho. Karibuni sana na mfike kwa wakati, mambo mengi tumeandaa mazuri kwa ajili yenu.
Okay, mimi naitwa Karim Kuchi, jina langu la wimbo, lakini jina langu sahihi ni Karim Shamshu Balu. Mimi ndio founder wa Fight for Change, kupigana kwa mabadiliko. Natumaini itakuwa ni organization nzuri na watu wajitokeze kusaidia jamii kama sisi tunavyojitokeza. Fight for Change ni kitu tofauti na organization zingine za boxing kwa sababu sisi tunajaribu kusaidia vipaji tofauti tofauti vya combat, chipukizi na wakongwe. Okay. Kwa mwaka huu tutafunga mwaka na hii pambano hili hapa Fight for Change ya kwanza, na tunategemea kutengeneza Fight for Change nyingine mwezi wa pili mwishoni, na hili litakuwa ni entertainment nzuri na itafanyika game nzuri, ziko game kali, ziko game za kickboxing na kuna utambulishi wa Power Slap Africa. Mchezo wa kupigana makofi. Fight for Change, tunaomba tu wadau msituchoke na msikate tamaa. Tuko pamoja na sisi pia tuko tayari kujitolea katika msaada wote wa jamii inayotuhitaji. Tuna timu kubwa ya mabondia, kama kuna msaada, kuna kusafisha ufukwe wa bahari, kuna msaada sijui kuchimba wapi, kuna msaada shule inahitaji hichi na kile, tunaweza kushirikiana kwa lote, na tunawahitaji wadau watusaidie kwa misaada yao tofauti tofauti, sio fedha tu, hata akili, elimu, vyakula, kwa sababu tunasaidia watoto yatima, tunasaidia Soba House ambayo ipo Bagamoyo inaitwa Hope, kwa watu ambayo wanataka kuacha madawa ya kulevya, na pia sisi lengo letu hasa ni kusaidia vijana wasijidumbukize katika madawa ya kulevya na wakapoteza maisha yao.